Hata management. Sisi ni serikali. Serikali maana yake ni katiba, sheria, kanuni, miongozo. Naomba wote mnaofanya kazi katika taasisi zetu za serikali na hasa ambazo zipo ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara, nataka tumuelewe kwamba mimi kama waziri mpya, utendaji wangu kwanza nitawapa nafasi mfanye kazi zenu za kitaaluma na kitaalamu kabisa kabisa. Lazima nitawapa nafasi. Sitowaingilia katika shughuli zenu za utendaji, katika shughuli zenu za kitaaluma na kitaalamu. Tumewasomesha nyie, ndo wataalamu wetu. Kwa hiyo tutawapa nafasi mfanye kazi zenu vizuri, kuanzia management na wote. La pili, ningewasihi kabisa kabisa na kuwasisitiza katika utendaji wenu mzingatie sana sheria, kanuni. Nchi yetu ni nchi ambayo inaongozwa kwa utawala wa sheria. Hatuongozi tu, kuna utawala wa sheria. Kwa lazima tuzingatie kikamilifu. Na matatizo ambayo yanajitokeza, nyie mna bahati mbaya, majukumu yenu ni magumu kidogo. Moja ya matatizo yenu ni kwamba mna watu wamegombana kule share, wananyang'anyana share kwenye kampuni. Mmoja anataka kuzidisha share, anataka kukinyemela. Hayo myatatue kisheria. Msitumie sana busara kwenye mambo hayo. Busara kwenye ndoa huko. Huko kwenye ndoa huko mnatatua ndoa ya mtu inataka kugombana. Kuna busara pale unaokalisha. Mambo haya ya kikampuni yatatuliwe kisheria, kikanuni. Na msilete sana mambo hayo kwa waziri, wanataka kutafuta busara ya waziri kwamba kuna kampuni wamegombana, wananyang'anya share. Please handle them legally on the basis of the law. Hiyo ndio tutapunguza migogoro mingi. Ikija kwenye mambo ya busara sasa, hiyo kuna watu wa kushughulikia busara. Nyie watumishi, kwa kweli fungueni sheria zinasemaje. Kama ni busara wakamalize wao, washaurini, hebu mkajadili, myatatue, myamalize. Wakishindwa wakuja kwako, deal with them legally. Very important. Kishaanza kuingiza mambo mengine haya, usijifanye wewe ni shehe, padri, utashindwa. Na utashindwa, sito utakapokuja kuhukumu, tutakuhukumu kwa msingi wa sheria. Kwa hiyo naomba sana hilo lizingatie, mnaongea nao vizuri, myatatue, kwa sababu kuna matatizo mengi kwenye makampuni, watu wananyang'anyana shares, na najua Nyaisa anashughulikia mengine hayo hayo ya kisheria, na mimi nimewambia mambo ambayo wamekuja shughulikia nayo kisheria. Kama yapo mahakamani, acha mahakama imalize nafasi yake, yakija kwetu tunayahando baada ya mahakama kumaliza. Kila mtu apewe space yake. Wewe nitakupa space ya utaalamu management, na mimi nipe space yangu ya waziri, katibu mkuu. Hivyo tumeainisha majukumu vizuri. Tukiyatekeleza hayo kwa kufuata miko hiyo, haina tatizo. Tunakwenda vizuri tu, lakini wahakikishie kwamba mimi kama waziri na kama wizara yangu pale tutawapeni ushirikiano wa kutosha, na nyie mtupe ushirikiano.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.